Pumba.
E bwana, habari za saizi mtazamaji wa Mingobwe TV. Leo tuko katika kijiji hiki, tunataka kujua hali ya mitandao katika simu zao. Niko na ndugu yangu hapa, nataka nimuulize baadhi ya maswali ili nijue hali ikoje kwenye simu za mitandao, kwenye mitandao ya simu zao. E bwana, mitandao ikoje katika simu za?
Salamu muhimu kwanza. Habari za saizi?
Salama bwana, za saizi ndugu yangu.
Salama, heri ya Idi.
Heri ndugu yangu, heri, nashukuru tumeikuta alhamdulillah.
Inshallah, inshallah.
Sasa bwana, tuko hapa kwa ajili ya kujua hali ya mitandao katika kijiji chenu. Na kwanza naona uko mbali na nyumba yenu, yani mpaka umekuja kukaa huku. Ni kitu gani kimekuface kuja kukaa huku ndugu yangu?
Nimekuja huku kuchati.
Umekuja kuchati?
Nimekuja kuchati kwa sababu mtandao unasumbua sana. Ukikaa pale nyumbani, mtandao pale hamna. Kwa hiyo ni lazima sasa mimi nitoke pale nije kuchatia huku polini. Unanielewa? Yaani kijijini kwetu sisi sio Airtel, sio Tigo, sio Voda, sio TTCL, sio Zantel, sio Halotel.
Sawa sawa.
Mitandao kote inasumbua.
Da. Sasa ndugu yangu, katika mitandao hiyo yote ulioitaja, wewe ni mtandao gani unaotumia?
Hapo hakuna hata mmoja anaotumia. Hakuna hata mmoja anaotumia.
Okay, sawa. Ndugu yangu, kwa mfano umepewa labda nafasi ya kuwa manager katika mtandao wote ambao ulioitaja. Hivi una kitu gani cha kuwaambia Watanzania?
Ukiniambia niwe manager wa mtandao mmojawapo kati ya hiyo ambayo nimeitaja.
Ndio.
Kwa mfano kama sasa ndo ningekuwa manager wa Airtel sasa. Kwanza kabisa nitahakikisha kwanza dakika zinakuwa nyingi. Dakika zinakuwa nyingi kwa wateja wa Airtel, dakika zinakuwa nyingi. Lakini katika masuala ya MB, ningehakikisha kijijini, kama mimi ni manager wa Airtel, ningehakikisha kijijini mtandao wa Tigo unaenea vizuri.
Sawa.
Unanielewa? Ningehakikisha minara inakuwa mingi katika vijiji vyote ili sasa wale wanaotumia Vodacom wawe na access kubwa ya kupata GB nyingi za data. Na ningehakikisha kwa kila mkoa, mimi kama meneja wa Airtel, kila mkoa kungekuwa na ofisi ya Halotel. Kwa sababu hizi ofisi zinasaidia sana sisi mameneja. Zinatusaidia katika kuhakikisha kwamba hata wale ambao hawatumii Zantel basi hata wapate line za TTCL kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yanakuwa vizuri. Lakini pia hata maeneo ambayo hayafikiki ya mbali tungehakikisha kwamba minara ya Voda ingekuwa kwa wingi. Ili sisi sasa sisi wafanyakazi wa Zantel tuweze kueneza vile vifurushi vizuri. Na hasa katika msimu huu wa sikukuu. Msimu huu wa sikukuu tungehakikisha offers zinakuwa nyingi. Tungehakikisha offers zinakuwa nyingi. Na mimi kama manager sasa ningehakikisha kabisa msimu huu wa sikukuu watu wanatakiwa wakiweka 1000 kwenye Tigo basi wanapata GB za kutosha. Na Airtel pia ukiweka 500 basi unahakikisha Zantel inakuwa na dakika nyingi za kuongea.
Jamani wewe.
Unanielewa? Lakini message nyingi zikikuwa kwenye Voda, lakini pia hata kwenye Halotel tungehakikisha data zinakuwa juu.
Sasa ndugu yangu, kwa mitandao yote naona umeielezea kwa ufasaha zaidi. Wewe ulikuwa unapenda uwe manager wa mtandao gani?
Sitaki kuwa manager bwana.
Maki hapo kwanza ncheke.